Inaumiza, yani inaumiza sana. Unatamani kusema kwamba ingekuwa kiumbe kingine kama kuku au nini, nile nyama basi.
Mwanao amewahi kukamatwa mara ngapi?
Hii mara ya pili.
Na tukio la kwanza lilikuwa ni tukio gani?
Tukio la kwanza ya kutishia kuua. Naona ya kutishia kuua wako wawili na mwenzie. Lakini sasa kwa sababu ni mwanadamu na namwambiaga pia nikikuchukulia hatua, nikikuua au nikikuumiza mimi wewe, nitafungwa mimi. Kwa hiyo mwanangu naomba badilika, sipendi tabia hizo. Kusoma ameacha shule.
Sasa hivi ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 19.
Ameacha shule kabisa.
Shule ameacha.
Na aliacha akiwa na umri gani?
18.
Sio swala la kifo. Kifo watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Wale wamempiga kama mnyama.
Mwanamume mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako, anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Kwa jina kamili naitwa Christopher John Julian.
Okay, ni mkazi wa Okay.
Ni mkazi wa Vingunguti. Ndio.
Bana, kuna hii issue ya hapa Panya Road ambayo imekuwa gumzo sana, imepelekea mpaka kuna baadhi ya vifo vimetokea kutokana na hawa vijana. Lakini wazazi ndo walezi wa vijana na mpaka matukio yanatokea. Wewe kama mzazi, matukio kama haya unaweza kuzungumzia?
Matukio kama haya tunasikia kwenye vyombo vya habari na pia yakatokea hapo mtaani kwetu kwa jirani. Kwa hiyo katika matukio yale baada ya kutokea ikatokea kamata kamata ya usiku. Sasa mwanangu katika siku hiyo ya tukio alikuwepo katika kushangaa shangaa katika ule mkusanyiko. Mwenyekiti kauli mbiu yake akasema kwamba tutakamata vijana Vingunguti wote usiku. Sasa mwanangu akanambia, baba, mimi siwezi kukimbia kwa sababu sijafanya tukio. Na kweli hajakimbia. Isipokuwa sasa ilipofika usiku mida ya saa 7 wakaja hapa wamevamia, na wamevamia kama panya road. Kwa sababu hakuja kuona mjumbe, hakuja kuona search warrant, wakavamia hapa, wakamchukua mwanangu, wakaondoka naye.
Lakini wewe ni mzazi na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Haya matukio kama unaona kama madhara yanakuwa yanajitokeza kama vile labda hao kuja kwako, kwa kuna element yoyote mtoto wako labda pia naye alikuwa kwa namna moja kama nyingine, as wewe ni mzazi, hata kwa kaficha leo kuna siku itakumbua. Kuna namna yoyote alikuwa na hata kama labda dalili ama alikuwa anaonekana sio mtoto mwema, tabia njema?
Nilisumbuka naye siku za nyuma sana, lakini sasa hivi amebadilika. Mpaka sasa hivi amefikia mwelekeo sasa tunakaa kiti moja, meza moja, na nikamwambia, na akasema sasa hivi nataka nisomee mambo ya umeme, na ameshaanza kusomea mambo ya umeme. Nikamwambia somea kwanza mtaani, ukishajua nitakupeleka VETA ukapate cheti cha ufundi.
Huko nyuma alikuwa na matukio gani?
Huko nyuma? Huko nyuma alikuwa anategea shule.
Unasema kuna mambo yamebadilika, alikuwa ni mdokozi.
Hapana. Kwenye udokozi sijawahi kumsikia, na yaani kwenye udokozi sijawahi kumsikia, na wala kwenye kukaba kaba hii sijawahi kumsikia.
Lakini majirani zako hawajawahi kukuambia chochote kuhusiana na mwenendo labda ya mtoto wako?
Mwenendo sana sana marafiki yao ambao anakuwa nao kwa ukaribu.
Anatembea nao.
Na namwambia kabisa mwanangu hayo sio yatakukosa.
Kuna marafiki ambao wanatembea nao ambao si wazuri.
Kuna marafiki ambao walikuwa sio wazuri.
Sio wazuri.
Lakini sasa hivi ameshaachana naye na nilishamhamisha, nilimpeleka Morogoro, amekaa, aliporudi tu nikamuingiza kwenye mambo ya ufundi. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ikawa yuko vizuri kabisa.
Okay. Okay, sasa wewe ni mzazi na waliofanya tukio kama lile pale ni wazazi kama wewe. Na haya matukio yanatokea mikononi mwetu na ni sehemu zetu na yanafanyika na watoto wetu. Labda sasa una wito gani kwa wazazi wenzako ambao wewe ni mzazi pia, na ulikuwa na mtoto ambaye alikuwa na tabia kama hizo ambazo unasema, una wito gani sasa kwa wazazi kama hao?
Kwa wazazi wito wangu tujitahidi kuwarekebisha watoto zetu. Wito wangu ndio huo. Kama mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi, yani kwamba yani mpaka hivi alivyokamatwa nimeumia sana. Kwa sababu nini? Ameshabadilika. Unaona? Na amekamatwa ndani, hajakamatwa kwenye kijiwe cha panya nani, kwenye msururu wa panya road, wala hajakamatwa kwenye kijiwe cha kuvuta bangi, amelala ndani na tukio limetokea, hajaweza kukimbia na kuniambia kabisa, baba mimi nitakimbiaje wakati sijafanya tukio? Amelala ndani huko kweli na amekuja kumchukulia ndani. Sasa ndo nikashangaa, hata siku ile anakwenda radio call, anaulizwa mmemkamata yeye anaitwa nani?
Anaitwa Kasiani. Kasiani nani? Jina lake la mtani nani? Mwanangu jina la mtani hana. Unaona, kwa hiyo kuna mtu sijui atakuwa na jina kama hilo, afu ana jina lingine la mtani. Lakini la kwanza Kasiani, Kasiani nani? Mwanangu jina la mtani hana, na majibu yakashindikana pale kupatikana, ikabidi atoke kuja kuongelea nje yule askari na radio call yake. Basi tukajua hapo kwamba kuna kitu tu ambacho hakijaenda kwenye usahihi wake
Lakini kusema kweli kuna namna, kuna wakati alikuwa amekengeuka kidogo.
huko siku za nyuma huko. Sasa na historia yake yani kwamba historia yake kwa kuwa ilishakuwepo kule kwa mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ana majina ya watu hao.
Ana umri gani? Ana historia yake? Ana historia ya polisi. Okay.
Umeona eh? Kama ana majina ya watu hao, kwa hiyo ilivyotokea tukio naye akampitia.
Okay. Mwanao amewahi kukamatwa mara ngapi?
Hii mara ya pili.
Mara pili. Okay. Na tukio la kwanza lilikuwa ni tukio gani?
Tukio la kwanza. Tukio la kwanza kwa sababu mara nyingi wanavyokamata huwa wanaweza kukukuta tu kama vile umekaa pale. Hajawahi kukamatwa kwenye matukio sema kwa ujumla.
Hilo tukio la kwanza lilikuwa ni tukio la nini? Yaani alikamatwa, alikuwa anatuhumiwa na nini?
Mara ya kwanza alikuwa amekaa maeneo yale pale. Umeona eh? Alivyokaa maeneo yale pale, walivyokuja sungusungu wakamkamata. Tena akiwepo na mwenyekiti bila shaka. Walipomkamata wakampeleka polisi. Kumpeleka polisi na kuja kwenda kule kwa mpelelezi. Nikamwambia mwanao ana kesi ya kutishia kuua. Unaona? Ya kutishia kuua, wako wawili na mwenzie. Anataka alotishiwa kuuliwa nani? Nikatajiwa huyo alotishiwa kuuliwa ambaye ni kamanda wa sungusungu, na yule mama aliniambia kwamba ni mwanamke alitishiwa kuuawa na visu. Alivyonitajia yule mama pale kwamba ni fulani. Sasa mimi nashangaa. Yeye kasema mwanamke, alafu huyo anemtaja ni kamanda wa sungusungu. Hapa kweli kuna ukweli wowote hapa ndani yake? Nikaona hapana, si kweli. Alafu huyo aliyokamatwa naye wanasema kwamba walikamatwa wote pamoja, wakati mwanangu anaishi huku na yule aliyokamatwa anaishi huko kwa Simba. Hawajuani, ndio amekutana siku hiyo pale kituoni. Kwa hiyo mimi nikaona hapa kuna mchezo ambao unachezeka ambao mimi kama mzazi sijaridhika kabisa, ni mazingira ambayo yaliyopo. Ila tujitahidi tu kuweka mambo yawe sawa, tuishi kwa amani. Basi hilo tu.
Makundi haya ambayo mwanao alikuwa anajihusisha nayo, ambao unasema yalikuwa hayaeleweki, ni makundi ya namna gani?
Ni makundi haya ambayo hawataki shule, wako tu wanazagaazagaa mtaani. Lakini nimejitahidi mpaka nikamhamisha na kuhamisha, sasa hivi amerudi ndio kama hivi ambayo amebadilika, anabadilika muda mchache limetokea hii.
So wewe mwanao ulikuwa unaishi naye hapa?
Mwanangu naishi naye hapa.
Okay. Na ratiba yake unayo?
Ratiba yake ninayo.
Okay, anakuja saa ngapi na anarudi saa ngapi?
Saa 3 anakuwa akisharudi. Saa 3. Saa 3 anakuwa akisharudi. Saa 2:30, saa 2.
Na alikuwa anasoma?
Kusoma ameacha shule.
Sasa hivi ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 19.
Ameacha shule kabisa.
Shule ameacha.
Na aliacha akiwa na umri gani?
18.
18. Kidato cha ngapi aliacha?
Kidato cha 4.
Cha 4. Ndio aliacha kumaliza.
Ndio aliacha kumaliza form 4.
Okay. Na kesi ya mwanao unaifuatilia?
Kesi ya mwanangu nimeenda mara ya kwanza kwa mpelelezi, akanambia kwamba ana kesi iko kwenye uchunguzi. Kwa hiyo na mimi niko kwenye kazi nje ya mji hapa. Nalala huko huko. Sijaifuatilia hivi, nimerudi jana ndio nilikuwa nataka nianze kufuatilia, ndio na nimebahatika kukutana na waandishi wa habari.
Ni ngumu kiasi gani kumlea mtoto katika mazingira kama hayo? Wewe kama mzazi ambaye umepitia kuwa na mtoto ambaye kidogo hayuko sawa kwenye maadili, na hilo mwenyewe umekiri, ni ngumu kiasi gani as ulivyopambana nayo kama mzazi?
Yaani inaumiza.
Kuwa mkweli ili wazazi wengine.
Yaani inaumiza sana. Unatamani kusema kwamba ingekuwa kiumbe kingine kama kuku au nini nile nyama basi. Lakini sasa kwa sababu ni mwanadamu, na namwambiaga pia nikikuchukulia hatua, nikikuua au nikikuumiza mimi wewe, nitafungwa mimi. Kwa hiyo mwanangu, naomba badilika, sipendi tabia hizo. Kwa hiyo nimejitahidi kadri iwezekanavyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa huku tunakoelekea kutokea pale alivyokuja mwenyewe kupiga magoti, baba samani, na achana na mambo yote, sasa hivi nataka nijifunze umeme, na kweli nimemsamehe, yani nimemsamehe kabisa kabisa na amebadilika.
Alikupiga tukio gani ili mpaka utamani kumla nyama? Alikupiga tukio gani mpaka
Yaani ule ukaidi. Yaani ule mtu unavyomueleza hivi, unajua ukishakuwa mtu mzima unajielewa. Ukiambiwa jambo basi wewe unaelewa. Sasa kama hutaki kuelewa, kwa kweli inakuwa kero. Inakuwa kero.
Wewe amewahi kukuibia?
Mimi hajawahi kuniibia.
Piga mbali kidogo.
Hajanibia.
Okay, unataka kwa maneno ambayo alikuwa anaendelea awe mfano wa kuiga kwa watoto wako wengine?
Hapana, sipendi. Yaani sipendi iwe mfano wa kuiga kwa watoto wengine. Kwa sababu hakuna mzazi anayependa mtoto wake aharibike. Hamna kabisa hiyo kitu.
Una wito gani sasa kwa serikali ambayo sasa hivi inaendelea na jitihada, lakini pia Jeshi la Polisi ambao limekuwa likiendelea kuweka hali ya usawa, kwa sababu wewe unaona kama mzazi hali yako unavyosema kwamba mtoto kama hivyo anavyokusumbua, lakini unakuta kama wakiwa wengi na wenye tabia tofauti tofauti, matukio kama yale yanakuja yanatokea. Huwezi kusema ni mtoto wa fulani amefanya, mtoto wa fulani amefanya, lazima uchunguzi ufanyike. So una wito gani kwa serikali na Jeshi la Polisi kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa serikali na Jeshi la Polisi kwa ujumla kwamba wakimchukua mtu ambaye anatuhumiwa, basi uchunguzi ufanyike kwanza kwa haraka ili apate kuachiwa kule kama kwa dhamana au kwa nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hata ukienda kwa mwenyekiti barua ya dhamana hupati. Unaona? Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwanza kukamata kwenyewe, inatakiwa mtu akamatwe kwenye tukio. Yaani kama umemkuta kwenye kijiwe cha kuvuta bangi, kama umemkuta kwenye msururu wa panya road, lakini sasa mtu unamkuta amelala ndani, isipokuwa anakamatwa kwa historia zilizopita. Kwa hiyo mimi utaratibu ule sijaupenda ambao ulitokea siku hii.
Nguvu inayotumika unahisi na inatosha?
Nguvu inatumia, hebu swali lako.
Nguvu inayotumika na Jeshi la Polisi kwa ajili ya kupambana na watu kama hao inatosha?
Na Jeshi la Polisi.
Wewe kama mzazi, mwana mzazi,
Kutokana na mazingira ambayo yametokea, inabidi tukubali, kwa sababu hata sisi wenyewe yani katika matembezi yetu tunakuwa tunatembea, tunakuwa na uhuru.
wasiwasi utaondoka kutokana.
Wasiwasi utaondoka
Kwa hiyo nguvu inayotumika na Jeshi la Polisi sasa hivi ni sawa kutokana na hali halisi ilivyokuwepo.
kutokana na hali halisi iliyopo. Ni sawa. Ni sawa.
Okay, sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.